Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna kitu inaitwa Saudi Tarhil Deportation.
Huko ndani, but ile vitu iko huko bro bana, we are Kenyan, tunaumia. Nimepata wanaume wako huko wamekaa miezi 3, na nikiwauliza reason yao kukaa huko miezi 3, ni urup tu, wako urup. Wengine walishikwa kama zili expire wakatupwa Tarhil, wametupwa huko, wanalala chini, hawana mablanketi, chakula saa zingine inakuja haitoshi, inabidi unakauka.
Jesus.
Choo ni chafu huko bro, vile
So pale Saudi Arabia, Riyadh Embassy ya Kenya, kuna Kenyans hapo hivyo wengi, about 20 plus men wenye wanarot hapo hivyo kwa wameweka hapo hivyo kwa hiyo deportation center, mtu yangu. Na according to the people wenye wanasema hali venye iko, wase wenye wamekuwa huko, wanasema hali ni mbaya, mtu yangu. Unaona, it's worse than prison. Room moja iko na wase wengi deadly design, hadi kulala wanalala in shifts. Unaona kama zile story fulani za cell nini nini hivyo. Sasa blanketi ni moja, kumbuka they are sleeping on the floor. So hiyo story ni story moja deadly yenye nimeona the guy akisema Kenyan government should intervene because our brothers went to work in Saudi, wanakuwa mistreated vibaya sana, unapata. So if Kenya government haitaingilia, our Kenyan people will continue suffering, mtu yangu, of which haifai kuwa hivyo. So a call to every Kenyan, maybe our politicians, the government as a whole, wa make sure the people in Riyadh, our Kenya, wamekuwa rescued from all those things. Adios.